Shalom, shalom, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia mtu wa Mungu, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Mungu ametupa neema ya kuendelea na maombi yetu. Kama ambavyo unafahamu ndugu msikilizaji, huu ni mwezi wetu wa kufunguliwa. Na ndani ya mwezi huu mtu wa Mungu, tarajia na tegemea sana kuona unafunguliwa kutoka kwenye vifungo vyote vya nguvu za giza. Na mpendwa msikilizaji, kama ukupata nafasi ya kusikiliza maombi yaliyopita, tulikuwa na maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa hiyo pata nafasi ya kuweza kusikiliza ili upate nafasi ya kuomba na Mungu aanze kukufungua kutoka kwenye vifungo vyote vya nguvu za giza vinavyokusumbua. Mtu wa Mungu, muda huu ninaomba upate nafasi nzuri ya kukaribisha wapendwa wako, rafiki zako na familia yako. Share hii link ya maombi kwa watu mbalimbali ambao unawapenda na kuwathamini ili tuombe kwa pamoja na tuweze kufunguliwa. Ninaomba tuombe ili tuweze kuendelea mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Mungu tunasema asante kwa nafasi tena ambayo umetupa ya kuwa na maombi ya kufunguliwa siku ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye anasikiliza maombi haya na kila mtu ambaye amejiandaa kuomba maombi haya. Mungu wangu, tunajiweka wakfu tena kwa upya mbele zako, ili tunapoenda kuomba maombi haya kusiwe na kikwazo wala na kifungo chochote kitakachotuzuia au kutushikilia tusiweze kuomba, ili usiweze kutufungua. Baba, ninaomba ukaseme na sisi neno lako, ukalifunue neno lako mbele ya macho yetu, tukapate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na kila nguvu za giza zinazozuia watoto wako wasiombe. Katika jina la Yesu Kristo, ninasimama kinyume na nguvu za giza zinazozuia familia hii Baba ishindwe kuomba na kusikiliza maombi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ninaomba utusaidie wote tuweze kusikiliza na kuomba, tuweze kupokea neno lako na tuliamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, kama ambavyo nimekwambia, tupo kwenye mwezi wetu wa maombi ya kufunguliwa. Na ndani ya mwezi huu mtu wa Mungu tunasimama na neno linalotoka kwenye Wakolosai 1 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ndani ya mwezi huu tarajia sana kuona Wakolosai 1:13 inafanya kazi kwenye maisha yako. Neno la Mungu linasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Ni Yesu, mpendwa msikilizaji, ametuokoa sisi watoto wake kutoka kwenye nguvu za giza. Na alivyotuokoa akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Japo tumeokolewa na Yesu, japo tunajua Yesu alikufa msalabani na akatuokoa, lakini nguvu za giza, nguvu za kishetani, nguvu za wachawi, watu wabaya wamekuwa na kawaida ya kuendelea kuwafunga watu wengi na kuishi kwenye tabu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tunaporudi kwenye hili neno, tunataka hili neno liwe halisi tena kwenye maisha yetu, ili tuweze kuokolewa na kuishi wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu wa Mungu, naomba andika kichwa chetu cha somo la usiku wa leo kinasema hivi: maombi ya kufunguliwa viungo vya mwili wako vilivyofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Andika kichwa cha somo kinasema maombi ya kufunguliwa viungo vya mwili wako vilivyofungwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, siku ya leo tutaenda kuomba haya maombi. Yeyote ambaye amefungwa na nguvu za giza viungo vyake akaweze kufunguliwa. Kuna watu wa Mungu wananisikiliza sasa hivi, lakini shetani amefunga mikono yao.
Kwa hiyo ukiwa umefungwa mikono, mtu wa Mungu, hauwezi kufanya kazi, hauwezi kufanikiwa. Mungu anapotaka kukufanikisha anakuja kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, mtu wa Mungu, leo ananisikiliza, lakini miguu yao imefungwa na minyororo. Kwa hiyo kadri unavyotaka kupiga hatua uende mbele, au pigi hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unashindwa, unakaa hapo hapo, unashindwa kufanikiwa. Ndio maana nimekwambia leo tunaenda kuomba maombi ya kufunguliwa viungo vya mwili vilivyofungwa na nguvu za giza kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, ukisoma kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 10, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika tabu na chuma. Na ukisoma andiko hili hili, Biblia Habari Njema ilikuwa inasema hivi, baadhi waliishi katika giza na ukiwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, leo hii tunapoenda kuomba kufunguliwa, kuna lile kundi la watu wamekaa pale pale wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulifungwa minyororo kwenye miguu, kuna watu hawawezi kupiga hatua, wamekaa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini andiko hili pia linasema hivi, baadhi waliishi katika giza na ukiwa, wafungwa katika mateso na minyororo. Kwa hiyo unawaona kuna watu wengine wamefungwa viungo, lakini wanaishi, hawaendi mwendo wa mbali, mtu wa Mungu. Kwa hiyo ninaposema maombi ya kufunguliwa viungo, yeyote aliyefungwa kiungo chochote leo tutaenda kuomba ili tuweze kufunguliwa, ili tuweze kusonga mbele na kuona mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja tusome andiko hili. Dada Krista, naomba unisomee Marko 7 mstari wa 35.
Marko 7 mstari wa 35. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma kwenye hii Marko 7:35, neno la Mungu linasema mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Kwa hiyo ukiliangalia hili andiko, mtu wa Mungu, unakiona kifungo. Na huyu mtu alifungwa masikio, mtu wa Mungu, na pia alifungwa ulimi, mtu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokutana naye, alipomuombea, neno la Mungu linaweka wazi kuna vitu vya mwili vilifunguka. Neno la Mungu linasema mara masikio yake yakafunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifungo cha ulimi wake kikalegea. Mtu wa Mungu, ukisoma hii habari yote unaona huyu mtu alikuwa bubu, alikuwa asemi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye maisha yake hauoni namna anafanya vizuri.
Amen.
Kwenye maisha yake hawezi kuzungumza. Kwenye maisha yake hawezi kujitetea. Kwenye maisha yake hawezi, mtu wa Mungu. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu alipoanza kumfungua akadili na masikio kwanza. Masikio yalipofunguliwa, unaona kifungo cha ulimi kikalegea, akaanza kusema vizuri. Kwa hiyo kuna watu leo, mtu wa Mungu, anaisikia hii sauti, masikio yao yamefungwa. Ndio maana huwezi kulisikia neno la Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu shetani hataki kukuona unapiga hatua. Kwa hiyo amefunga masikio, ameziba habari njema za Kristo, ameziba ukweli kwenye maisha yako. Lakini pia kuna watu leo wamefungwa vifungo vya ulimi. Mtu wa Mungu, kadri unavyojitahidi useme sawasawa, hauwezi. Kadri unavyojitahidi uende kwenye interview ukafanye vizuri, ulimi wako hauwezi. Kila unapoongea unaongea makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine kwa sababu ya vifungo vya ulimi wao wameshindwa kukaa na wakuu. Kadri unapokaa na wakuu, maneno yanayotoka kwenye kinywa chako ni mabaya, mtu wa Mungu. Watu hawayapi kibali maneno yako. Kwa nini? Umefungwa kwenye ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanasema mara masikio yake yakafunguka.
Amen.
Kwa hiyo usiku wa leo tuombe, mtu wa Mungu, masikio yetu yaliyofungwa na nguvu za giza yafunguke. Kuna watu masikio yao yamefungwa, Kwa hiyo hausikii habari za maisha yako. Unatafuta kazi na kutafuta, umetuma CV kila mahali, lakini hausikii kwamba wamekuita kwenye interview, hausikii ya kwamba jina lako limetoka, hausikii chochote, hausikii mipango ya biashara, hausikii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine ni walokole, mtu wa Mungu, wanamuomba Mungu, wanakaa kwenye maombi muda mrefu, hawasikii Mungu akiwasemesha, hawasikii Mungu akizungumza nao. Kwa nini? Masikio yamefungwa. Ndio maana leo nimekwambia tunaenda kuombea vifungo vya mwili vilivyofungwa vifunguliwe, mtu wa Mungu. Na tutakapoomba vitakapofunguliwa, utaona mabadiliko. Utasikia sauti ya Mungu kwenye masikio yako ikisema na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno linasema hivi, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Kwa hiyo maana yake nini? Kuna watu ulimi wao umekazwa, hawawezi kusema vizuri, hawawezi kuongea sentensi inayoeleweka. Shetani amekaza ulimi wao. Wanapokutana na fursa wanachelewesha mpaka fursa zinapita. Kwa nini? Ulimi umekazwa. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu alipomsaidia huyu mtu, unaona kifungo cha ulimi kikalegea. Neno la Mungu linasema akasema vizuri. Kwa hiyo leo Mungu akitufungua mtu wa Mungu, ghafla watu wataanza kusema tunakufurahia namna ambavyo Kristo unazungumza na sisi, tunafurahia namna ambavyo unasema na sisi. Lakini ghafla watu walikuwa hawakupendi kukusikiliza. Kwa nini? Ulimi umekaza.
Amen.
Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako yamekazwa. Kuna watu leo wapo kwenye ndoa, unasema na mwenzako vizuri kabisa, tena moyoni una upendo mkubwa, lakini anakujibu ya kwamba umenikaripia, umenifokea, umesema na mimi vibaya. Kwa nini? Kifungo cha ulimi. Kuna kitu shetani amefanya kwenye ulimi wako. Kuna kitu shetani amefanya kwenye ulimi wako. Wengine wanakutana na magomvi kwenye maisha yao. Watu wanaokaa na wewe wanalalamika, hausikii.
Mm.
Wakikupa maelekezo haufanyi. Wanasema tatizo lako hausikii. Hatuwezi kufanya kazi na mtu usiyesikia vizuri. Sio hausikii. Umesikia walichosema. Ulichosikia ndo unajua sahihi. Ulivyoenda kufanya wamekataa matokeo. Nini kimetokea? Kuna namna shetani amefunga masikio yako. Kuna namna shetani anafanya kwenye masikio yako. Watu wakisema vitu hausikii namna inavyopaswa kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema mara masikio yake yakafunguka. Maana yake kabla hayajafunguka yalikuwa yamefungwa. Kwa hiyo huyu mtu kabla hajakutana na Yesu, jiulize alipokuwa anakaa na watu, vingapi wamesema naye hajasikia?
Mm.
Vingapi amepewa maelekezo hajasikia?
Mm.
Ameitwa mara ngapi kwenye nafasi hajaenda kwa sababu masikio yake yamefunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amepewa ushauri mara ngapi kwenye maisha yake hajasikia kwa sababu masikio yake amefunga. Mtu wa Mungu, ni hatari sana. Unapita kwenye changamoto za maisha na Mungu anataka kuja kukusaidia, maana umemuomba muda mrefu. Anapokuja kwako anakuja na maelekezo, lakini anapokuja na maelekezo ya kukufanya wewe utoke kwenye changamoto, anakutana na tatizo la wewe kufungwa masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kadri malaika wanavyokusemesha hausikii.
Amen.
Watu wengi leo tunalalamika, mambo yetu hayabadiliki, sio kwa sababu Mungu haji, hapana. Sio kwa sababu malaika hawasemi, hapana. Lakini masikio yako yamewekwa pamba, masikio yako yamewekwa nta, masikio yako yamewekwa gundi, yana kifungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaposema ya kwamba leo tufanye maombi ya kufunguliwa viungo vya mwili, Ili uweze kufanikiwa, mtu wa Mungu, Mungu anataka kutusaidia.
Amen. Amen.
Lakini anatuangalia, anaona kuna vitu tumefungwa. Shetani ni mjanja sana, mtu wa Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, mwizi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Kwa hiyo anapokuja kwenye maisha yako, lengo lake ni kuiba. Anaiba nini? Baadhi ya mwili wako, baadhi ya viungo. Anasema sasa nimefika kwa Krista. Krista yeye anataka kusikia sana, ngoja nimzibe masikio yake ili nimharibie njia yake, ngoja nimcheleweshe, nifunge miguu yake ili akae pale pale. Ndio maana neno la Mungu linasema baadhi walikaa kwenye giza, kwenye uvuli wa mauti, lakini anakwambia hivi, kuna baadhi waliishi pia. Kwa hiyo kuna waliokaa kwenye uvuli wa mauti, kuna walioishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yeyote aliyekaa au yeyote anayeishi leo hii unafunguliwa.
Amen.
Unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Dada Krista, naomba nisomee Isaya 52 mstari wa 2.
Isaya 52 mstari wa 2. Jikung'ute mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, mtu wa Mungu, jikung'ute mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu. Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukilisoma ili andiko unamwona huyu binti Sayuni. Binti Sayuni huyu mtu wa Mungu amefungwa. Lakini neno la Mungu lilipoenda kutaka kumsaidia, jambo la kwanza linamwambia hivi, jikung'ute mavumbi uondoke. Maana yake nini? Binti Sayuni ameketi, mtu wa Mungu ameketi mpaka amechafuka na mavumbi. Kwa hiyo Mungu anapokuja kumfungua, jambo la kwanza anataka amwinue kutoka kwenye kifungo alichopo, kutoka kwenye kifungo alichokaa. Ndio maana anamwambia jikung'ute mavumbi uondoke, uketi Yerusalemu. Kwa hiyo Mungu anapokuja anatuhamisha mahali ambapo nguvu za giza zilikuketisha, anakutoa pale, anakuketisha kwenye utukufu.
Amen.
Kama uliketi kwenye giza, anakutoa kwenye giza, anakuketisha kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linaendelea linasema hivi, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Maanake binti Sayuni huyu amefungwa, lakini yeye ndo avifungue vile vifungo vya shingo yake, mtu wa Mungu. Kwa hiyo leo hii mtu wa Mungu, tutaenda mbele za Mungu tukaombe, tujifungulie vifungo vyetu vilivyofungwa. Kwa hiyo ukimwangalia huyu binti Sayuni, yeye alifungwa kwenye shingo. Maana yake kwenye maisha yake yote hawezi kuangalia kulia wala hawezi kuangalia kushoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu wa Mungu, shetani anapokufunga kwenye shingo, hiyo ni nira. Nilikwambia nira, mtu wa Mungu, shetani anachukua nyenzo anaiweka kwenye mabega yako. Akiiweka kwenye mabega yako, anachukua kamba anaipitisha kwenye shingo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikufunga hicho kifungo, wewe unakuwa mtumwa, unaenda mahali pale aliyekufunga anataka. Ndio neno la Mungu linatuonyesha binti Sayuni alifungwa na hii nira. Nira ilifungwa kwenye shingo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana anamwambia hivi, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Kwa hiyo yeyote anayefungwa na nira, mtu wa Mungu, yeye ni mfungwa. Neno la Mungu linapokuja leo, anataka kukufungua. Jifungue vifungo vya shingo yako.
Amen.
Maana yake hakuna namna binti Sayuni anaweza kuzungusha shingo yake. Hawezi kuona Mungu maplani aliyomwekea mashariki, hawezi. Hawezi kuona plani alizowekewa na Mungu magharibi, hawezi. Hawezi kuzungusha akafanya maamuzi wapi aelekee, hawezi. Anaelekea upande ule yule aliyemfunga anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu, wote waliofungwa shingo zao usiku wa leo wakafunguliwe.
Amen.
Wote waliofungwa na nira kwenye shingo zao usiku wa leo wakafunguliwe.
Amen.
Neno la Mungu linamwambia jifungulie vifungo vya shingo yako. Maana yake nini? Uweza huu uko ndani yako. Ndio maana tunaomba wenyewe kwa damu ya Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi, naye alikuja Akatuokoa. Kwenye Wakolosai 1:13 akatuokoa, akatuhamisha, akatuingiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, Yesu amekuja kutuokoa. Ndio maana ameleta hili neno mbele yetu, jifungue vifungo vya shingo yako. Utatamka leo kwa jina la Yesu, kila nira kwenye mabega yangu ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Dada Krista, naomba nisomee Zaburi ya 142 mstari wa 7.
Zaburi 142 mstari wa 7. Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma hili andiko, neno la Mungu linasema hivi: uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Kwa hiyo unaposoma hii Zaburi, mtu wa Mungu, unaona huyu mtu alifungwa nafsi. Kwa hiyo kuna watu leo unanisikiliza, lakini nafsi yako imefungwa. Shetani amefunga nafsi yako. Kuna nafsi za watu ziko kwenye chupa. Hufanyi chochote, mtu wa Mungu, kwa sababu nafsi yako imechukuliwa. Kuna watu leo kila wakikaa nafsi zao zinalipuka kama moto. Nafsi zao zinasikia kuchanganyikiwa. Nafsi zao zinaungua na moto. Kwa nini? Wamefungwa. Ndio maana anasema huyu kwenye Zaburi, uitoe nafsi yangu kifungoni. Kuna watu nafsi zao zimewekwa kwenye vichuguu. Kuna watu nafsi zao zimefungwa kwenye magereza. Kuna watu nafsi zao zimefungwa kwenye mibuyu. Ndio maana kila ukiota upo chini ya mibuyu. Kuna watu nafsi zao zimefungwa kwenye vijiji. Kila ukiota upo kijijini kwenu. Kila ukiota wakati umetoka kijijini kwenu tangu ukiwa mdogo, lakini unaota unasoma kijijini, unaota unalima kijijini, unaota unaolewa kijijini, unaota unakula kijijini, kila kitu. Kwa nini? Nafsi yako imefungwa huko. Anasema uitoe nafsi yangu kifungoni. Mtu wa Mungu, maana yake nini? Nafsi yako iko kwenye kifungo. Kuna mtu leo unanisikiliza, lakini nafsi yako imefungwa shuleni, darasa la 7. Wewe maisha yako leo umeolewa au umeoa au unakaribia kwenda kwenye uzee, lakini ndoto zote unazoota uko primary. Ndoto zote unazoota upo chekechea. Maana yake nini? Nafsi yako, mtu wa Mungu, imefungwa kule. Ndio maana hauwezi kufanikiwa. Mungu anapotaka kukufanikisha, Mungu anapotaka kukusaidia, cha kwanza anataka nafsi yako itoke kwenye hicho kifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisomee Ayubu 3 mstari wa 10.
Ayubu 3 mstari wa 10. Kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamangu, wala kunifichia tabu machoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, ukisoma Ayubu 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamangu, wala hukunifichia taabu machoni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Ayubu anatueleza ya kwamba kwa sababu Mungu hakuifunga milango ya tumbo la mama yake, ndio maana yeye Ayubu alizaliwa. Maana yake nini? Milango ya tumbo inaweza kufungwa, na inapofungwa kuna vitu havizaliwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kukuta leo mtu hauzai mafanikio, hauzai biashara, hauzai amani, hauzai upendo, hauzai.
Amen.
Kwa sababu gani? Milango ya tumbo imefungwa. Sasa Mungu anapotaka uweze kuzaa, anafungua milango ya tumbo. Mtu wa Mungu, tunajua matumbo yetu ni viwanda vya uzalishaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ayubu anamweleza Mungu, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamangu, ndio maana unamuona Ayubu anazaliwa.
Amen.
Kuna vitu havizaliwi kwenye maisha ya watu kwa sababu matumbo yao yamefungwa, kwa sababu matumbo yao yametekwa, kwa sababu matumbo yao yapo gerezani, kwa sababu matumbo yao yamechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutaenda kuombea viungo vya mwili wetu viweze kufunguliwa, tuweze kuona wokovu halisi kwenye maisha yetu.
Tuone tukizaa sana, tuone tukiongezeka, tuone tukistawi, tuone mtu wa Mungu tukishika lile ambalo Mungu ametuwekea kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuonyeshe habari nyingine. Dada Krista, naomba nisomee Marko 10 mstari wa 46 mpaka 52.
Marko 10 mstari wa 46 hadi 52. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, tukisoma hii habari, neno la Mungu linasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Unamwona Yesu akiwa na wanafunzi wake, mtu wa Mungu, wanatembea Yeriko. Lakini neno la Mungu linatuelezea kulikuwa na mwombaji. Neno la Mungu linasema hivi, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Kwa hiyo linapomwelezea Bartimayo mtu wa Mungu, unamuona haoni, macho yake yamefungwa. Kwa sababu macho yake yamefungwa, Bartimayo ameketi kando ya njia. Mtu wa Mungu, kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno la Mungu linasema kwenye andiko hilo hilo, Biblia ya Habari Njema, baadhi waliishi, Bwana Yesu asifiwe, katika ukiwa na giza, wafungwa.
Amen.
Unapoisoma hii habari, mtu wa Mungu, ya Marko 10:46 hadi 52, unamwona Bartimayo kipofu ameketi kando ya njia. Kwa sababu gani? Kipofu aoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu kinatokea mahali ambapo Bartimayo ameketi. Neno la Mungu linaendelea linasema hivi, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu nirehemu. Japo Bartimayo alikuwa amefungwa macho, lakini masikio yake yalikuwa yanasikia. Neno la Mungu linasema hivi, aliposikia. Kwa hiyo aliposikia habari za Yesu, maana yake alisikia habari za Yesu, akajua matendo ya Yesu. Alipokuwa anajua matendo ya Yesu, akajua kifungo nilicho nacho kinaweza kufunguka. Ndio maana mtu wa Mungu tumesoma kwa habari ya Wakolosai 1 mstari wa 13, naye alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa sababu tumesikia Wakolosai na tunaona maisha yetu yamefungwa, tunachukua imani kama ya Bartimayo ya kwamba tupaze sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, na wengi walimkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Bartimayo kipofu anapaza sauti akiwa kwenye kifungo, haoni, anapaza sauti, lakini unaona wengi walimkemea, wanamuona amefungwa, wanamuona haoni, wanajua Yesu ana uwezo wa kumsaidia, lakini haumuoni anaenda kumchukua kumsaidia, bali wanamkemea anyamaze. Mtu wa Mungu, kwenye kifungo ulichopo, kama hautapaza sauti, watu watakupita.
Watakuwa wanaangalia uzai wanakupita, wanaangalia uchumi wao mbaya wanakupita, wao wanaendelea na maisha yao, wewe umekaa hapo hapo. Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, Bartimayo akasikia. Maanake alisikia Yesu anaweza kutufungua. Alisikia Yesu anaweza kututoa kwenye uvuli wa mauti. Akaamua kupaza sauti, wakaanza kumkemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mstari wa 49, neno la Mungu linasema hivi, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu. Angalia, wanapomuita hawamtaji jina, wanatambua kifungo chake. Wakamuita yule kipofu. Kwa nini wasiseme wakamuita Bartimayo kama mwanzo alitutajia jina? Mtu wa Mungu, ukikaa kwenye kifungo unadharaulika. Unaona dharau kwenye maisha yako kwa sababu una kifungo. Watu wanakuita majina ya shida ulionayo, wanakuita ombaomba, wanakuita tasa, wanakuita thingomaza, wanakuita wenye laana, wanakuita uliyekataliwa, wanakuita usiyefanikiwa. Wakikuona ndo wanakutuma. Kwa nini? Kifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Japo Yesu amesimama, lakini bado anamuita yule kipofu. Wakamuita, lakini walipomuona Yesu amesimama, unaona anamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Maana yake waliokaa kwenye tabu yao, waliokaa kwenye kifungo, Yesu anakuambia inuka, njoo mtu wa Mungu.
Amen.
Waliokaa wanaoishi, Yesu anakuita. Ndio maana anakuambia akija kukuokoa anakuhamisha.
Amen.
Unatoka kwenye ile sehemu ya ubaya.
Amen.
Unatoka pale kwenye lile shimo.
Amen.
Unatoka kwenye lile gereza.
Amen.
Unatoka kwenye ile harufu mbaya. Yesu anapokuita unahama. Lakini lazima tupaze sauti leo asimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma mstari wa 50, neno la Mungu linasema akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Mstari wa 51, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Bartimayo akiwa anaongea na Yesu, Yesu anamuona Bartimayo kipofu, lakini amwambii tu nikuone uone. Anamuuliza unataka nini? Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunapoenda mbele za Mungu leo kufungulia, mwambie Mungu nifungue kwenye vifungo vya nguvu za giza.
Amen.
Fungua hatua zangu, fungua mwili wangu.
Amen.
Fungua nipate kuona, fungua niondolee wasiwasi. Wengine wanajua nini kimewafunga, wengine wanapata ndoto za vifungo vyao, wengine wanajua umekaa kwenye kwa muda mrefu kwenye tabu ile ile. Kwa hiyo unajua hiki ni kifungo. Unapoenda mbele za Mungu mwambie, nifungue uzazi, tumbo langu, fungua uchumi wangu wa uzai, fungua maisha yangu, fungua afya yangu, fungua viungo vya mwili wangu.
Amen.
Fungua mikono yangu, kila ikishika kitu vinapukutika. Maana yake nini? Vifungo. Neno la Mungu linasema hivi, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Aumuoni Yesu akimwambia ona tena? Hapana. Yesu anamwambia enenda zako. Maanake nini? Anamtoa kwenye gereza. Maanake nini? Anamtoa kwenye shimo. Maanake nini? Anamtoa kwenye hicho choo. Maanake nini? Anaifungua nafsi walipoifunga. Kila siku unajiona unavuna mahindi ya watu. Maanake nini? Anakutoa kwenye utumwa. Yesu anakuhamisha, anakuingiza kwenye utukufu wa mwana wa pendo lake. Yesu anamwambia Bartimayo, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Bartimayo aliyekuwa amekaa hawezi kusonga mbele. Unaona, anapotoka kwenye ile changamoto, anamfuata njiani, anaona tena, hatua zake zinapiga tena, anaona njia tena. Mtu wa Mungu, tunapoomba leo, Mungu afungue viungo vya miili yetu. Unashangaa, unaweza kusuka tena, utaweza kufuma tena, utaweza kufanya biashara tena, unaweza kutoka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake nini? Alimwambia enenda zako, ili Bartimayo asiendelee kukaa, mtu wa Mungu, kwenye kile kifungo.
Unaona kwenye Zaburi ya 107 mstari wa 10 wamekaa. Neno la Mungu anasema na sisi, anamwambia binti Sayuni, inuka, jikunungute mavumbi, nenda. Anamwambia Bartimayo, amwambie ona, Bartimayo ona, hapana. Anamwambia enenda zako, imani yako imekuponya. Mtu wa Mungu, tunapoenda mbele za Mungu leo kuombea Mungu afungue vifungo vya miili yetu, tunapaswa kuwa na imani, tunapaswa kupaza sauti yetu, tunapaswa kukata nira, kamba zilizowekwa kwenye shingo yetu wenyewe. Tumwambie Mungu uturehemu, kwa sababu hatujui kilichoingiza kwenye kifungo ni nini. Tutaanza na rehema leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rehema itafanya Yesu asimame, aseme mbona nasikia familia hii inapiga kelele, nimesimama. Na Yesu atakaposimama, bado sauti za kukaa kwenye utumwa zitakuwa zinakupigia kelele, usitoke. Mtu wa Mungu, toka mahali ulipo. Mtu wa Mungu, omba, omba kwa bidii. Nakwambia tutaomba. Baada ya kuomba leo, pata nafasi, rudia tena haya maombi. Omba uone umefunguliwa. Omba uone ndoto zako zinabadilika. Omba mpaka uone kila kitu kimebadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona Bartimayo anapofunguliwa arudi pale alipokuwa amekaa? Hapana. Unamuona anaenda njiani. Unaona anabadilishiwa kabisa direction. Unaona anahama njia. Ile njia ya kwanza ilikuwa ya nini? Ya kifungo. Kwa nini alikaa pale? Kwa sababu alikuwa haoni. Mtu wa Mungu, leo tutaombea macho yetu hapa, uone. Uone ujue unaenda wapi. Tutaombea masikio yetu usikie. Bartimayo alifungwa macho, lakini tunamshukuru Mungu masikio alikuwa anasikia.
Mm.
Jiulize kama angefungwa macho na angefungwa na masikio, maanake hata habari za Yesu asingesikia.
Mm.
Angekaa kwenye kifungo muda mrefu.
Mm.
Kwa nini Mungu anasema na wewe? Kwa sababu anajua unasikia.
Amen.
Baada ya leo hautakaa mahali ulipo tena.
Amen.
Baada ya leo vifungo havitakushikilia tena.
Amen.
Baada ya leo teso lako halitarudi tena.
Amen.
Baada ya leo uchungu ulio nao hautakuwepo tena.
Amen.
Baada ya leo chochote kibaya walichokupa hakitakaa tena. Baada ya leo umehamishwa kutoka kwenye magereza, umewekwa huru kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu wa Mungu, mshukuru Mungu mahali ulipo. Randa kabade.
Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kusema nasi e Bwana usiku wa leo.
Reko manda kabade. Riko manda kabade.
Asante kwa maana umekusudia kutufungua e Bwana.
Reko manda kabade.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umelileta kwetu kwa majira na nyakati kama hizi ambazo Mungu umekusudia kutufungua na kutuhamisha kutoka kwenye kila kifungo.
Riko masakaramanda kabade. Riko shata manda kabade. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mtu wa Mungu. Shukuru, shukuru, paza sauti ya shukrani.
Bwana Yesu, tunasema asante, maana ni kwa sababu ya pendo lako kuu umeona useme nasi usiku wa leo.
Riko sharamanda. Zoroba sharakataya. Riko manda kabadehe.
Tunakushukuru maana tunajua viungo vya miili yetu vimefunguliwa.
Zoroko manda kaba sharamande. Zorobo shakaramanda kabade. Zoroba sharamanda kabade.
Tunakushukuru maana tunajua ndani ya mwezi huu unakwenda kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako.
Riko sharamanda karabasata zoromanda kabade. Riko manda kabade. Riko manda kabade.
Tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa fadhili zako, tunakushukuru kwa uaminifu wako.
Zoromanda kabade. Katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyanyua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninaomba unirehemu.
Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu kwa damu ya Yesu, unirehemu, rehemu maisha yangu, rehemu maisha yangu, rehemu maisha yangu kwa jina la Yesu, unirehemu, unirehemu kila dhambi iliyosababisha viungo vyangu vikafungwa, kila dhambi iliyosababisha nikaingia kwenye vifungo, unirehemu, unirehemu, unisaidie, unirehemu.
Ninaomba unirehemu kwa damu ya Yesu, unirehemu. Rehemu maisha yangu, rehemu maisha yangu, rehemu maisha yangu kwa jina la Yesu. Unirehemu, unirehemu kila dhambi iliyosababisha viungo vyangu vikafungwa, kila dhambi iliyosababisha nikaingia kwenye vifungo, unirehemu, unirehemu, unisaidie, unirehemu. Yesu Kristo mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu, unirehemu, rehemu maisha yangu, rehemu familia yangu, rehemu nyumba yangu, nirehemu mimi, nirehemu mimi, rehemu matendo yangu, rehemu fikra zangu, rehemu mawazo yangu, rehemu kuchoka kwangu, rehemu matendo yangu, nirehemu, nirehemu.
Yesu Kristo mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu, unirehemu, rehemu maisha yangu, rehemu familia yangu, rehemu nyumba yangu, nirehemu mimi, nirehemu mimi, rehemu matendo yangu, rehemu fikra zangu, rehemu mawazo yangu, rehemu kuchoka kwangu, rehemu matendo yangu, nirehemu, nirehemu.
Naita rehema zako kwenye maisha yangu, unirehemu, unisaidie kwa damu ya Yesu.
Naita rehema zako kwenye maisha yangu, unirehemu, unisaidie kwa damu ya Yesu, nirehemu, nirehemu jambo lolote lililosababisha Nikaingia kwenye vifungo.
Nirehemu, nirehemu jambo lolote lililosababisha Nikaingia kwenye vifungo. Unirehemu, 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 unisaidie, unisamehe.
Unirehemu, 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 unisaidie, unisamehe.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba rehema zako zifunike maisha yangu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba rehema zako zifunike maisha yangu.
Unirehemu, usimame, unisaidie, unirehemu, nirehemu mimi, rehemu ndoa yangu, rehemu mahusiano yangu, rehemu usichana wangu, rehemu baba wangu, rehemu mama wangu, rehemu bibi wangu, rehemu kijana wangu, rehemu uzao wangu, rehemu biashara zangu, rehemu kazi zangu, rehemu mapungufu yangu, rehemu madhaifu yangu.
Unirehemu, usimame, unisaidie, unirehemu, nirehemu mimi, rehemu ndoa yangu, rehemu mahusiano yangu, rehemu usichana wangu, rehemu baba wangu, rehemu mama wangu, rehemu bibi wangu, rehemu kijana wangu, rehemu uzao wangu, rehemu biashara zangu, rehemu kazi zangu, rehemu mapungufu yangu, rehemu madhaifu yangu.
Unirehemu, napaza sauti mbele zako, nirehemu, nirehemu, nirehemu.
Unirehemu, napaza sauti mbele zako, nirehemu, nirehemu, nirehemu.
Yesu Kristo mwana wa Daudi, unirehemu leo, unirehemu leo, unisamehe kila dhambi, kila makosa yaliyosababisha nikafungwa, nikafungwa, shetani akanifunga, wachawi wakanifunga, nguvu za giza zikanifunga.
Yesu Kristo mwana wa Daudi, unirehemu leo, unirehemu leo, unisamehe kila dhambi, kila makosa yaliyosababisha nikafungwa, nikafungwa, shetani akanifunga, wachawi akanifunga, nguvu za giza zikanifunga.
Nirehemu leo kwa jina la Yesu Kristo.
Nirehemu leo kwa jina la Yesu Kristo.
Nenda mbele za Mungu, omba rehema. Randa kabade.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako kwa toba, ninakuja mbele zako kwa rehema.
Naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu kama ambavyo baba yangu ulimrehemu Bartimayo.
Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unifungue, unirehemu, unifungue.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu.
Ninaomba Bwana, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, unirehemu, unirehemu kwa ajili ya kila dhambi iliyosababisha nikaingia kwenye kifungo.
Zorokomanda kabade, rikomanda kabade, zoriamanda kabade, rikosharamanda, zoriamanda kabade, rikomanda kabade, rekoshatai, zoriamanda kabade, rikopataya, zoriamanda kabade, rikomanda kabade, rekomanda kabade, zoromanda kabade, rikomanda kabade, rikomanda kabade, rekosharam, rekomanda, zoriamanda kabade, rekomanda kabade.
Unirehemu kwa ajili ya kila makosa yaliyosababisha nikaingia kwenye kifungo na viungo vyangu vikafungwa. E Bwana Yesu, unirehemu, unirehemu, unirehemu.
Nirehemu mimi na watoto wako, nirehemu mimi na watoto wako.
Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu, unisamehe, unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, unirehemu, unirehemu, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, rehemu nafsi yangu, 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 rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu, maana huko ndiko zinakotoka chemchem za uzima.
Rekoshat, rekomanda, turehemu Baba. Zaramanda kabade, rekomanda kabade, tusamehe, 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 tusaidie, turehemu, turehemu, turehemu. Rehema zako zitufunike, zifunike nyumba hii, zifunike mama yetu, zifunike baba yetu, zifunike mume wetu, zifunike wake zetu, zifunike ndoa zetu, zifunike mahusiano yetu, zifunike makosa yetu. Rehema zako, rehema zako, rehema zako. Rebo rekomba sharama zoroba rekomanda, kila makosa, kila uharibifu, rehemu baba yangu.
Rehemu moyo wangu, rehemu moyo wangu, kila makosa, kila makosa, kila dhambi, kila udhaifu, nirehemu, nirehemu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekamanda kabade, rekomanda kabade, rebo baba baba baba, rebo baba baba baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, sema: Bwana Yesu, ninakemea kila vifungo vya mwili wangu nilivyofungwa na nguvu za giza, kuanzia sasa vifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninakemea kila vifungo vya mwili wangu nilivyofungwa na nguvu za giza, kuanzia sasa vifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye mwili wangu, kila vifungo nilivyofungwa kwenye maisha yangu, kila vifungo nilivyofungwa kwenye mwili huu, ninatamka funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye mwili wangu, kila vifungo nilivyofungwa kwenye maisha yangu, kila vifungo nilivyofungwa kwenye mwili huu, ninatamka funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Funguka sasa hivi, funguka sasa hivi, funguka kwa damu ya Yesu.
Funguka sasa hivi, funguka sasa hivi, funguka kwa damu ya Yesu.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye kichwa changu, ninatamka funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye kichwa changu, ninatamka funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye macho yangu, ninatamka funguka sasa kwa jina la Yesu, funguka sasa.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye macho yangu, ninatamka funguka sasa kwa jina la Yesu, funguka sasa.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye pua yangu, kwenye mdomo wangu, kwenye ulimi wangu, kwenye shingo yangu, funguka, funguka, shika moto sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye pua yangu, kwenye mdomo wangu, kwenye ulimi wangu, kwenye shingo yangu, funguka, funguka, shika moto sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Vifungo vya mwili wangu, funguka sasa hivi, funguka sasa hivi.
Vifungo vya mwili wangu, funguka sasa, funguka sasa hivi.
Kila vifungo walivyonifunga watu wabaya kwenye mikono yangu, ninavikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vifungo walivyonifunga watu wabaya kwenye mikono yangu, ninavikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye tumbo langu, kwenye tumbo langu, ninatamka funguka, Funguka kwa jina la Yesu.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye tumbo langu, kwenye tumbo langu, ninatamka Funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye miguu yangu kwa jina la Yesu, funguka sasa hivi.
Kila vifungo nilivyofungwa kwenye miguu yangu kwa jina la Yesu, funguka sasa hivi.
Minyororo katika sasa hivi, toka sasa hivi, funguka sasa hivi.
Minyororo katika sasa hivi, toka sasa hivi, funguka sasa hivi.
Vifungo vya ubaya, vifungo vya ubaya, vifungo vya magereza, vifungo vya mashimoni, vifungo vya giza, funguka sasa hivi, funguka sasa hivi.
Vifungo vya ubaya, vifungo vya ubaya, vifungo vya magereza, vifungo vya mashimoni, vifungo vya giza, funguka sasa hivi, funguka sasa hivi.
Shika moto, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu Kristo.
Shika moto, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, mtu wa Mungu, nenda mbele za Mungu, omba, kemea vifungo vyako vifunguke.
Kila vifungo vya nguvu za giza funguka sasa, funguka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekomanda kabade, vifungo vya mwili wangu nilivyofungwa na nguvu za giza, funguka sasa hivi kwa jina la Yesu. Kemea mtu wa Mungu, kemea mtu wa Mungu, kata hizo nira kwenye hizo shingo, rekomanda kabade, zoromanda kabade, kata kwa jina la Yesu, kata hizo kamba, kata hizo kamba, rakamanda kabade, kamba za kipepo, kamba za kichawi, katika sasa hivi, katika sasa hivi, katika sasa hivi, kwa jina la Yesu, toka kwenye miili yetu, toka kwenye miili yetu, toka kwenye miili yetu, toka kwenye miili yetu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kila nira, kila nira, kila nira nilizofungwa kwenye shingo, funguka sasa, katika sasa, katika sasa, kila kamba katika sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kamba katika, kwa jina la Yesu, shika moto, shika moto, shika moto, teketea, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila vifungo, kila vifungo vya pingu katika sasa, katika sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila pingu nilizofungwa kwenye mikono katika sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila vifungo, kila vifungo, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila minyororo, kila minyororo ya kipepo katika sasa, katika sasa, katika sasa, katika sasa, kwa jina la Yesu, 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 kila vifungo tulivyofungwa kwenye masikio yakasababisha hatusikii sawa sawa, hatusikii sauti ya Bwana.
Kila vifungo vya pingu tulivyofungwa kwenye mikono yetu, kwenye miguu yetu, endelea kuomba, omba mtu wa Mungu, kemea, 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 rekobataya zoromanda kabade, rekomanda kabade, randa kabade, vinaondoka kwenye mwili, vinaondoka kwenye mwili, rakamanda kabade, kila kuwasha kwa mwili, kila magonjwa ya mwili, kila udhaifu wa mwili, toka sasa hivi, toka kwa sasa hivi. Shika moto, catch fire, catch fire, catch fire, toka kwa jina la Yesu. Vifungo vyote, vifungo vyote, vifungo vyote vya kuondoka, vya kutokutembea kwenye njia yako, toka sasa hivi. Vifungo vya mwili ambavyo tumefungwa kwenye maisha yetu, toka sasa hivi. Rekomanda kabade, rekomanda kabade, omba ufunguliwe. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hivyo vifungo vyote, kwenye huo mwili wako wote, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu.
Napeleka damu ya Yesu kwenye masikio, kwenye masikio, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikafungue kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo kwa damu ya Yesu, kila kifungo katika sasa, katika sasa, katika sasa, ninapeleka damu ya Yesu kwenye tumbo la uzazi, kila kifungo, kila milango iliyofungwa, funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila milango iliyofunga inayozuia mimi kuzaa, damu ya Yesu ikafungue kila milango, kila milango ya tumbo la uzazi, kila milango ya tumbo la uzazi, ninatamka, ninazaa, ninatamka, ninazaa mafanikio, ninayazaa.
Inafungua hivyo vifungo, inafungua hivyo vifungo. Peleka damu ya Yesu kwenye huo ubongo wako, kwenye ufahamu wako, kwenye hayo macho yako, kwenye hiyo shingo yako, kwenye mabega yako, katika hivyo vifungo, katika hivyo vifungo, kwenye makwapa yako, kwenye mapafu yako, kwenye minyonyo yako, kwenye damu yako, kwenye tumbo lako, kwenye kitovu, peleka hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu yenye moto, damu ya Yesu yenye moto, damu ya Yesu yenye moto, damu ya Yesu yenye moto. Peleka hiyo damu ya Yesu kwenye hiyo miguu yako, kwenye mwili wako wote. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifungo funguka, vifungo funguka. Randa baba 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 baba. Rekobataya zoromanda kabade, rekomanda kabade, rekomanda kabade, reba baba baba baba, zoromanda kabade, rekomanda kabade, reba baba baba baba, reba baba baba baba, reba baba baba baba, rekomanda kabade, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kila milango, kila milango iliyofungwa, funguka sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kila milango iliyofungwa inayozuia kuzaa kwetu, inayozuia kuongezeka, funguka sasa, funguka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto. Unashuka juu yako, unashuka juu yako, unafungua vifungo. Moto, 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 moto. Rabasha zoromanda kaba, funguka sasa hivi, funguka sasa hivi, funguka sasa hivi, funguka sasa hivi, funguka sasa hivi. Rekomanda, rekomanda kaba. Mtu wa Mungu, weka mkono wako kwenye kichwa, sema: Bwana Yesu, ninafungua nafsi yangu popote ilipofungwa, ninaifungua nafsi yangu mahali walipoiweka kwenye chupa, mahali walipoweka kwenye vijumba, kwenye vijumba, kwenye mashimo, kwenye choo, kwenye magereza, ninaifungua nafsi yangu itoke kwenye giza, mahali walipoiweka ikae nafsi yangu.
Bwana Yesu, ninafungua nafsi yangu popote ilipofungwa, ninafungua nafsi yangu mahali walipoiweka kwenye chupa, mahali walipoweka kwenye vijumba, kwenye vijumba, kwenye mashimo, kwenye choo, kwenye magereza, ninaifungua nafsi yangu itoke kwenye giza, mahali walipoiweka ikae nafsi yangu.
Ninaifungua sasa, ninaita sasa, njoo, rudi, rudi, toka huko kwa La Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaiita nafsi yangu popote ilipofungwa, iwe kwenye vijiti, iwe kwenye shule, iwe kwenye makaburi, iwe vijijini, iwe kwa waganga, iwe kwenye madhabahu za kifamilia, nafsi yangu toka, rudi sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaifungua, ninaita sasa, njoo, rudi, rudi, toka huko Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaiita nafsi yangu popote ilipofungwa, iwe kwenye vijiti, iwe kwenye shule, iwe kwenye makaburi, iwe vijijini, iwe kwa waganga, iwe kwenye madhabahu za kifamilia, nafsi yangu toka, rudi sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napeleka moto, napeleka moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Napeleka moto, napeleka moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninatamka vifungo vyote vya mwili wangu vifunguke sasa hivi, vifungo katika, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninatamka vifungo vyote vya mwili wangu vifunguke sasa hivi, vifungo katika, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninatamka kila uvuli wa mauti ulionifunika mwili wangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Ninatamka kila uvuli wa mauti ulionifunika mwili wangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Catch fire, catch fire right now, catch fire right now, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Catch fire, catch fire right now, catch fire right now, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uvuli wa mauti ukiwa na giza uliofunika maisha yangu, mwili wangu, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uvuli wa mauti ukiwa na giza uliofunika maisha yangu, mwili wangu, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natangaza nimefunguliwa, nimeokolewa na Bwana Yesu, nimehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza na nimeingizwa kwenye ufalme wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natangaza nimefunguliwa, nimeokolewa na Bwana Yesu, nimehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza na nimeingizwa kwenye ufalme wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafunika damu ya Yesu mwili wangu wote, mwili wangu wote, hata vile vifungo ambavyo sijavitaja, ninaamuru damu ya Yesu ikanifungue, ikanifuate, ikanirejeshe.
Nafunika damu ya Yesu mwili wangu wote, mwili wangu wote, hata vile vifungo ambavyo sijavitaja, ninaamuru damu ya Yesu ikanifungue, ikanifuate, ikanirejeshe.
Kuanzia sasa, mimi na familia yangu na tumbo langu la uzazi tumefunguliwa.
Kuanzia sasa, mimi na familia yangu na tumbo langu la uzazi tumefunguliwa.
Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu, nyanyua sadaka yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi ambazo watoto wako wamezinyanyua. Mungu wangu, sadaka zetu tunazielekeza mbele ya madhabahu yako. Tunaomba Mungu ikapige kelele hizi sadaka, vifungo vyote ambavyo tumefungwa kwenye mili yetu vikafunguke na visirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa nuru ikawake kwenye maisha yetu, nuru iliyoondoka ikarejee kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, pokea sadaka zetu, zitakabari sadaka yetu kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 052202. Narudia tena, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 052202. Lakini pia kama hujaokoka, basi fuatisha sala hii, sema: Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu kwa jina la Yesu, amen.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu kwa jina la Yesu. Amen.
Mtu wa Mungu, kwa kusema hivyo utakuwa umeokoka. Ninaomba ututumie jina lako kwenye hizi namba 0655 10 8869, 0655 10 8869. Lakini pia kama utapitia changamoto yoyote ya maombi, unataka tukuombee, utatupigia simu kwenye hizo namba 0655 10 8869 au 0716 05 22 02, na Mungu akubariki sana. Mtu wa Mungu, unapoomba hakikisha unayarudia haya maombi mara kwa mara. Maisha yako yamefunguliwa, hautakuwa kama ambavyo ulikuwa mwanzo, kwa jina la Yesu Kristo, amen.